Kuna watu ambao wanapoondoka duniani uwepo wao huishi, miili yao huzikwa, lakini elimu yao huendelea kuishi, kuongoza jamii na kuangaza njia ya vizazi vinavyofuata. Mmoja wa watu hao ni mwanazuoni mkubwa wa Shia Ithna Asharia, Ayatullah al-Udhma Sayyidi Abul Qasim al-Musawi al-Khoei Quddisa Sirruh. Leo tunasimama kwa heshima kumkumbuka mwanazuoni ambaye maisha yake yalikuwa safari ya elimu, uchamungu, malezi na utumishi kwa Uislamu. Sayyidi Abul Qasim al-Khoei alizaliwa tarehe 15 Rajab mwaka 1317 Hijiria, sawa na tarehe 19 Novemba 1899 katika mji wa Khoi uliopo kaskazini magharibi mwa Iran. Akiwa na umri wa takriban miaka 13 alihamia Najaf al-Ashraf nchini Iraqi, huko karibu na haram tukufu ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Alianza safari yake kubwa ya kutafuta elimu. Alisoma lugha ya Kiarabu, mantiki, elimu ya itikadi, tafsiri ya Qur'ani, hadithi, fiqi na usuli al-fiqi. Alipata elimu kutoka kwa wanazuoni wakubwa wa zama zake akiwemo Sheikh Muhammad Husaini An-Naini, Sheikh Muhammad Husaini Al-Isfahani, Sheikh Dhiauddin Al-Iraqi na Sheikh Muhammad Jawadi Al-Balaghi. Lakini Said Al-Khoei hakuwa mwanafunzi wa kawaida. Alikuwa mchambuzi makini mwenye kuuliza, kutafiti na kupima kila hoja kwa Qur'ani, hadithi na misingi madhubuti ya kielimu. Baada ya kufikia daraja la ijtihadi, alianza kufundisha masomo ya juu ya fiqhi na usuli al-fiqhi yanayojulikana kama Bahthun al-Kharij. Kwa zaidi ya nusu karne, darasa zake likawa kitovu muhimu cha elimu katika hauza ya Najaf. Njia yake ya kufundisha ilikuwa wazi mno, yenye mantiki na uchunguzi wa kina. Hakuwafundisha wanafunzi kuhifadhi maoni yake pekee, bali aliwafundisha namna ya kufikiri, kuchunguza dalili na kufikia hitimisho kwa uadilifu wa kielimu. Miongoni mwa wanafunzi maarufu waliolelewa katika shule yake ya elimu ni pamoja na Ayatullah Sayyidi Ali Husaini Sistani, Shahidi Ayatullah Sayyidi Muhammad Baqir Sadri, Ayatullah Sheikh Muhammad Al-Ishaqa Al-Fayadhi, Ayatullah Mirza Jawadi At-Tabrizi na Ayatullah Sheikh Husaini Wahid Al-Khurasani. Kupitia wanafunzi hawa na wengine wengi, elimu ya Sayyidi Al-Khoei iliendelea kufundishwa katika hauza mbalimbali na kuwafikia waumini katika sehemu nyingi za dunia. Lakini manufaa ya elimu yake hayakuishia tu katika madrasa. Katika kitabu chake maarufu cha Mujam Rijal al-Hadithi kilichoandikwa katika juzuu 4, alifanya uchambuzi mkubwa wa wapokezi wa hadithi. Kazi hii huwasaidia wanazuoni kuchunguza uaminifu wa wapokezi na kutambua riwaya zinazoweza kutegemewa katika utafiti wa kidini. Kupitia kitabu chake cha Al-Bayan fi Tafsiri al-Quran, alifafanua masuala muhimu kuhusu Qur'ani tukufu, ikiwemo muujiza wake, historia ya ukusanyaji wake na misingi sahihi ya kuitafsiri Qur'an. Nayo Minhaji Salihin iliweka wazi hukumu za fiqhi zinazohusu ibada na maisha ya kila siku. Kupitia kitabu hiki, waumini wameendelea kupata mwongozo kuhusu masuala yanayohusu swala, saumu, hija, ndoa, biashara na majukumu mengi ya kidini. Hivyo elimu ya Sayyidi Al-Khoei haikubaki kwenye kurasa za vitabu pekee, iliingia katika nyumba za waumini, katika misikiti, hauza, vituo vya elimu na katika maamuzi ya kila siku ya Muislamu. Sayyidi Al-Khoei aliamini pia kuwa elimu ya kweli inapaswa kuambatana na huduma kwa jamii. Chini ya uongozi wake zilianzishwa taasisi za elimu, shule, vituo vya Kiislamu na miradi ya misaada katika maeneo mbalimbali duniani. Msaada wake uliwafikia wahitaji bila kujali mipaka ya nchi au asili zao, kama vile ambavyo taasisi ya The Bilal Muslim Mission of Tanzania imekuwa ikijibainisha. Tarehe 8 Safar mwaka wa 1413 Hijria, sawa na tarehe 8 Agosti mwaka 1992, Ayatullah Sayyidi Abul Qasim Al-Khoei aliondoka duniani mjini Kufa. Alizikwa katika Masjid Al-Khadra ndani ya eneo la haram tukufu ya Imamu Ali alayhi salam mjini Najaf.
Katika kumbukizi hii tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, aitakase roho yake na amlipe malipo mema kwa huduma yake kwa Qur'ani, Ahlul Baiti na umma wa Kiislamu. Tusome Suratul Fatiha kwa ajili ya roho ya Ayatullah al-Udhma Sayyidi Abul Qasim al-Musawi al-Khoei Quddisa Sirruh.